Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Ni kwamba Zari the Boss Lady ameonekana kumzimia zaidi Harmonize. Harmonize ambaye tunaona ni msanii anayefanya vizuri sana katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Sasa tunaona baada ya Zari kuposti video yake ya Harmonize, video ya ilikuwa anacheza video yake huku akiweka background, yani nyimbo ilikuwa inasikika ilikuwa ni nyimbo ya Harmonize. Sasa tunaelezwa kwamba katika video hiyo pale aliweza kumposti Harmonize na kuweza kuandika Hamo. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimeweza kuzua taharuki kwa wale ambao wanafahamu kwamba Harmonize pamoja na Diamond ni watu ambao walikuwa ni kama ni mapacha pale katika record label ya WCB, lakini pia tunaona kipindi hicho Zari alikuwa katika mahusiano na Diamond. Sasa tunaona Zari ameamua kuhamisha mapenzi yake kwa Harmonize kwa sababu tunaona kile itokeapo birthday pengine ya watoto wake Tiffah pamoja na Nillan amekuwa mstari mbele kuposti video akicheza nyimbo ya Happy Birthday ya Harmonize. Sasa ukichunguza vizuri katika hii picha tunaona Zari ameweza kuandika Hamo. Sasa kuna moja ama nyingine Zari kuposti hili limeweza kuleta sura nyingine kabisa, na inawezekana kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni kama anamaanisha kuna jambo ambalo linaonekana kuendelea, ambapo tunaona siku kadhaa zilizopita ni kwamba aliweza kuposti akiwa na simu yake aina ya Samsung akiwa anajirekodi huku akipata vibe ya mziki wa Marioo pamoja na Harmonize Naogopa, na tunaona watu wali comment, walitoa maoni yao. Mmoja akisema ni mwendo vijembe tu aisee, noma huyu mama aisee, msanii anaporomoka kama Yanga. Akisema Konde tunampenda, ila hiyo mambo ya kumtania Mungu hapo mashabiki anatukosea. Sasa ukiachilia mbali na hivyo, akaja tena akaposti nyingine akamuita Hamo. Sasa maoni yalikuwa kama hivi, ni masaa 4 yaliyopita, ambapo tunaona mmoja kaandika we Zari anatufaa cause. Mwingine sema kwamba Zari na Harmonize wako katika relationship. Mwingine anasema kwamba Zari anautaka, maana ni kwamba Zari sasa hivi ni kama anamendea hivi na kumnyatia Harmonize. Ni kitu ambacho kiukweli wengi wameonekana kukitazama kwa jicho lingine, kwa sababu wanaona kabisa kwamba pengine inawezekana kuna jambo ambalo linaendelea baina ya Zari pamoja na Harmonize. Unajua haya mambo huwa yana happen na yana happen pale ambapo kwa namna moja ama nyingine watu wanakuwa hawaamini, lakini tayari inakuwa tayari kama ni the project. Sasa tunaona kwa upande wa Zari ameonekana kuposti hilo na kuhakikisha kabisa kwamba ameliweka wazi public. Wewe una maoni gani kuhusiana na Zari kumnyemelea Harmonize? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.